Tunaendelea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam zinazoonesha fadhila za kuinua mikono wakati unapoomba dua, na kama tulivyosema kabla ya hapo, lengo la kuzisoma hizi hadithi ambazo amezikusanya al-Imam Jalaluddin Suyuti katika kitabu chake Fadlul Wi'a fi hadithi raf'i al-yadaini fi du'a. Katika kitabu chake hicho kakusanya hadithi nyingi sana zipatazo hadithi 59, na tuko kwenye hadithi ya 57, kama hadithi tatu kukamilisha. Itabakia ile hadithi moja refu, inshallah tutakuja kuisoma kwa sababu tunahitaji kuirejea zaidi, na ndio maana tumeiacha. Kwa hiyo lengo la kusoma hizi hadithi ni kuwa mtu anapofanya ile ibada anafanya hasa kwa kujua ile thamani ya kile anachokifanya, na sio lengo kutengeneza labda njia ya kuwa tunalumbana au tunataka kulumbana na mtu kama wanavyojaribu kufahamu baadhi ya watu hasa wale ambao wanapitia kwenye mitandao na kusikiliza. Lengo kwa kweli ni kuelimika, kwa sababu kama tulivyosema tashwish zimekuwa nyingi sana, watu kuonekana kuwa wanachokifanya sicho na kuoneshwa hivyo kumekuwa kwingi sana, kiasi ambacho wakinyamaza wale ambao wanajua kuwa hichi kinachofanyika ni sahihi, basi itakuwa watu wanafahamu kuwa ima mashekhe wanaofanya hivyo hawajui au wanawapotosha watu, na si kweli. Kila anayefanya awe anayeomba dua kwa kuinua mikono kwa pamoja na kadhalika, anafanya kwa kuamini kuwa hivyo ni sahihi na kuna ushahidi wa hayo. Na huyo mwingine upande wa pili aliyekuwa anaacha yote hayo, anafanya kwa kufata, anaona kuwa hivyo ndiyo sunna, kwa sababu hajapata hadithi inaonyesha kivitendo kwa mtume kafanya hivyo, hajapata, pengine hajaiona au hajaonyeshwa. Yote hayo yanawezekana. Sasa lengo ni kuwa yule ambaye anayefanya basi atakuwa anafanya hali ya kuwa nafsi yake imetulia. Tulisema toka siku ya mwanzo, hii ni miongoni mwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imefishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'iya fil janna, mwenye kuhuisha sunna yangu, mwenendo wangu, jambo fulani nililoamrisha au nililotenda. Manake sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sunna ya fiilia, kuna sunna ya kaulia na kuna sunna ya iqrar. Sawa eh? Na hapa penye iqrar wanazuoni wana maneno mengi ya ziada wameyasema. Sunna ya kaulia ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema fanyeni hivi, na tunaona huu mifano. Idha sa'altumullah, mtakapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, fasaluhu bibutuni akufikum. Kwa hiyo haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sunna kaulia. Lakini sahaba akija akahadithia, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u, nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya hivi hivi. Sasa ile sunna inakuwa ni fiilia, tunabainishiwa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kakifanya. Na ikrar ni kuwa sahaba anafanya na Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, hilo ni sahihi, au akalithibitisha akasema sawa sawa sawa. Na hayo yapo mengi sana. Ziko dua ambazo masahaba wameomba na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatunukia zawadi, na miongoni mwa zawadi aliyomtunikia mmoja katika sahaba wake alimpa kipande cha dhahabu, na sahaba akashangaa, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza akajua kwa nini umenipa? Ambia Rasulullah, li silatun wa qaraba au kama qala, yani pana mafungamano mimi na wewe. Akaambia la, sahihi, ni kweli, lakini sio hilo hasa nilokupea. Nimekupa hiyo hiba lihusni thanaika ala Allah, jinsi ulivyoyapanga maneno yako ya kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala wakati unaomba dua. Kwa hiyo hii ni ikrari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya dua ambayo ameiomba sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna ikrari nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ya vitendo vya masahaba, kama yule sahaba naye Ibn Kathir anahadithia katika alivyokuwa anachambua na kusherehesha Surat al-Fatiha. Imam Ibn Kathir rahimahullah ameizungumzia kisa cha masahaba waliokwenda safari na wakakumbwa na njaa, wakaomba chakula msaada kwenye kabila fulani wasipewe.
Lakini Allah akawapa mtihani, kiongozi wao akawa ameludigh, akaumwa na nyoka au akaumwa na nge. Kwa hiyo ikawa wanahitaji, wakaambizana, hapana, labda wale madarueshi waliokuja hapa, labda wale waliokuja wale wafuasi ndo watu wa dini wale waweza labda wakatusaidia. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofuatwa akasema, mie nitafanya hiyo kazi, lakini kwa sharti mtupe mbuzi kadhaa au kiwango cha mbuzi. Wakakubali. Na yule sahaba alichokifanya, aliweka mkono wake kwenye sehemu ambayo ameumwa na nyoka au ameumwa na mdudu mbaya. Alichokifanya, alisoma Surat al-Fatiha kwa imani hasa, na alivyoinua mkono wake kapona yule bwana. Akachukua wale. Kwa hiyo haya ni matendo ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwenye masala kama hizi zilizokuwa dua, nyakati za kuomba dua na kiwango cha kuomba dua, kujiwekea mpango katika uombaji wa dua, hivi vitu havina ubaya wowote ndani yake, kwa sababu masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifanya hayo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakuja anakiri. Kwa hiyo ilikuwa anatizama ule msingi. Sasa kila mmoja na anavyoendea katika kufanikisha ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na itibaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda kama walivyofahamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si lazima mtu aseme kuwa mimi nafuata masalafu saleh ndio atakuwa yeye ndio anayefuata masalafu saleh, na yule aliyenyamaza atakuwa yeye hafati as-salafu saleh. La, Waislamu wote, hakuna asiyenukuu, hakuna asiyenukuu kabisa kutoka kwa masahaba, kutoka kwa tabi'in, tabi tabi'in, aimma alkibar, maimamu wakubwa wakubwa, na tutaona hapa mifano na mfano wa hizi hadithi tulizosoma na nyingine tutakazokuja kuzisoma. Kwa hiyo lengo tunasoma vitu hivi ili nafsi zetu zitulie kuwa kile tunachokifanya kiko sahihi. Sasa mtu aliyekuwa yeye hakuzoea vitu hivyo au hafanyi au anaviona si sahihi, yeye basi ana khiari yake mwenyewe. Kama atasikiliza atakinai hichi tulichokisema ni sahihi, basi atafuata, itakuwa ni kheri kwake. La akiona kuwa yeye abakie na hivyo hivyo alivyo, basi huenda ikawa ni kheri, pengine nia yake, pengine hatujui. Lakini sifikie pahali ikawa anaonekana mtu anayefanya kitu kilichokuwa sahihi, kilichofanywa toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali imethibiti kafanya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, lakini akawaonesha watu kuwa kinachofanyika si sahihi. Na haya tutakuja kuyaona katika uchambuzi wa usomaji wetu na usomo. Yani nimepitia fatwa za Imam Ibn Baz na Ibn Uthaymeen na wengine wengi tu ambao wanapinga dua za pamoja. Wanasema mtu atakayeomba kama itaombwa mara moja tu basi hakuna tatizo, lakini wasifanye kama ni ada. Wakiifanya kama ni ada itakuwa sasa ni bidaa. Sasa mtu mpaka unafika pahali unajiuliza kuwa mtu anapofanya yani mwendelezo wa ibada kila siku, basi inageuka kuwa asili yake ni sunna, baadaye inageuka inakuwa asili yake inakuwa ni bidaa. Sijui hata kuna vipimo gani. Lakini kuna wanazuoni toka enzi hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume, masahaba, tabi'in, tabi tabi'in, toka wakati wa Imam Malik, toka huko katika karne za mwanzo kabisa, halikuwa ni jambo ambalo limetokea jana leo. Kwa hiyo tunayasoma haya ili nafsi zetu sisi tunaofanya haya zitulie, tujue kama tunachokifanya kiko sahihi. Lakini si lengo kuanzisha midahalo. Mtu anayefahamu hayo, akili yake mwenyewe ni imemtosheleza kuendea huko. Kwa hiyo inshallah ili tuelimike. Kwa hiyo tunaendelea na hadithi ya 57 tuliofika. Qala al-Bukhari, amesema maneno haya Imamu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad, katika kitabu chake kinachoitwa Al-Adab al-Mufrad. Tutambue kuwa Imamu al-Bukhari alikuwa katika karne ya ngapi? Ya tatu. Imamu al-Bukhari ni mtu wa karne ya tatu. Alizaliwa toka karne ya pili naona. Sawa eh? Lakini ni mtu wa karne ya tatu.
Anasema Imam al-Bukhari, hadathana Ibrahim ibn al-Mundhir hadathana Umar bin Falij au Falih akhbarani abi an Abi Naim wa huwa Wahab qala raaitu ibn Umar wa ibn az-Zubair. Anasema mmoja huyu wa mwisho kabisa wa huwa Wahab, anasema raaitu ibn Umar wa ibn az-Zubair, nimemuona Ibn Umar na Ibn Zubair. Hao wote ni masahaba. Ibn Umar ni Abdullah ibn Umar na Ibn Zubair ni Abdullah ibn Zubair. Anasema nimewaona hawa masahaba yaduani, wanaomba dua, yudirani birahataini ala alwajhi, kumaliza kwao dua basi wanamaliza na wanapangusa nyuso zao, rahataini, viganja vyao wanavizungusha kwenye mikono. Sasa na hii unaunganisha kwenye ile hadithi ya nyuma kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya kuwa atakapoomba mmoja wenu basi ajue kwenye viganja vyake Mwenyezi Mungu anaingiza rehma na baraka. Sawa eh? Kwa hiyo asiiweke mikono yake ila apanguse uso wake. Kwa hiyo unaposoma vitu kama hivi, ala, kumbe hii si bidaa bwana, wamefanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tunafanya kama walivyofanya masahaba. Kwa hiyo kama kuna watu wanasema wanafuata salaf, na sisi ndio hawa hawa, hatuna kwingine tunakofuata. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa'ir rashidin. Tumefahamiana eh? Hadithi ya 58, qala Abdul Razzaq akhbarana Ibn Uyayna Ibn Abbas Ibn Abdullah bin Sa'd qala Ibn Abbas alibtihalu hakadha, mtu kuomba kwa unyenyekevu na utulivu na khushu ya hali ya juu, hakadha, wa yabsutu yadayhi wa dhuhuruhuma ala wajhihi. Sawa eh? Kuwa anaomba dua mikono yake na dhuhur dhahri, yani mgongo wa viganja unaelekea kwenye wajhi wake. Na hii akiifanya sana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa ilistisqa, kuwa anaomba kwa nguvu sana, ya Rab, ya Rab, shusha rehema zako ya Rab. Sawa eh? Ni ibtihali ya hali ya juu. Sawa eh? Wa dhuhurima ala wajhi wa du'a hakadha wa rafa yadayhi tahta lihyata. Ama kuomba kawaida basi ni hivi. Sawa eh? Au imeshuka kidogo. Ziko nyingine zimesema kwenye mankibaini, ziko nyingine kuwa haijamaliza kupindukia uso, yani kwa hapa chini. Kwa hiyo uinuaji wa juu basi inakuwa ni ibtihali kubwa. Ibtihali ni kuomba lakini kwa unyenyekevu mkubwa. Lakini ikiwa unaomba kawaida kwa unyenyekevu pia, lakini haijafikia ile ilhah, yani kuomba ya kuwa bwana una huzuni kubwa sana na una shida kubwa sana. Tumefahamiana eh? Lakini kawaida anatakiwa mwenye kuomba aombe katika mazingira ya hudhuri alqalb, moyo wake upo. Inna Allaha la yaqbalu du'aun min qalbin ghafilin lahin. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhadithia kwa Mwenyezi Mungu hakubali dua inayotoka kwenye moyo ambao ghafilin lahin. Sawa eh? Umeghafilika, unacheza, haupo. Kwa hiyo hudhuri alqalb ni kawaida, natakiwa lazima iwepo. Sasa khushu na unyenyekevu na kuzidi zaidi hapo, hii inaitwa ibtihali. Sawa eh? Wal ikhlas hakadha yushiru usbu'ahu. Sawa eh? Na ikhlas ni kuashiria kidole, na hii akifanya sana Mtume sallallahu alayhi wasallam anapokuwa kwenye khutba za mimbar. Ijapokuwa kwenye khutba za mimbar kishawahi kuinua mikono Mtume sallallahu alayhi wasallam, imethibiti hiyo. Lakini pia alikuwa anatumia sana kuashiria kidole. Sawa eh? Na si lazima tena upate we hadithi ya kuwa na masahaba wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anafanya hivi na wao wakifanya hivi. Hii kwanza tilqaiyan automatically inakuja. Haiwezekani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kainua mikono anaomba, na sisi na masahaba walikuwa ndio wanaofuasi wanaomfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wao wakawa wamefanya nini? Wameweka mikono chini. Inawezekana kweli hiyo? Inawezekana? Mie binafsi wallahi nakataa, haiwezekani. Masahaba wamuone Mtume sallallahu alayhi wasallam kainua mikono anaomba, na wao wanaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sawa? Na kwenye hadithi za masuala ya sala akawaambia sallu kama raitumuni usalli, ikawa yeye kainua mikono, wao wamefanya nini?
Utovu wa heshima na adabu hawawezi kufanya masahaba, hawawezi kabisa, haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao walikuwa wanatafuta baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwaniana, tusome kwenye Ar-Rahiq al-Makhtum, wakiwaniana mpaka maji Mtume sallallahu alaihi wasallam anautia udhu, wakiwaniana. Sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopiga chuku, akaambiwa nenda kaitupe pahali asikuone mtu, yani pahali mbali. Yule sahaba akaenda akazunguka we, akatafuta pahali hakuna anayemwona, akainywa. Alivyorudi kwa Mtume akamwambia vipi? Akamwambia Rasulullah, hakuna atakayeweza kuiona kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la'allaka sharibta, inaonyesha wewe umeinywa. Akamwambia bala ya Rasulullah. Mtume hakumwambia kitu, amwambie. Na ingelikuwa ni vibaya na haramu alichokifanya huyu sahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam angefanya nini? Angemwambia, lakini hakumwambia. Anajua kuwa ana tabaraki ya kupata baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi iliyotajwa hapa al-mawquf ala al-Hasan, al-Hasan ndio aliyoisema hii. Huenda mara nyingi al-Hasan huwa inakusudiwa al-Hasan al-Basri, sawa eh? Al-Hasan al-Basri naye ni katika kibari tabi'in, katika wale matabi'in waliokuwa kibar. Kwa hiyo hakuna hadithi wala usimulizi hapa uliopokewa kwa mtu wa mwaka wa 700, 800, 100 ngapi? Wanaozungumzwa wote hapa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabi'in, kibari tabi'in wanaotuhadithia haya mambo. Hadathana Ishaq bin Rahoya akhbarana, mimi sioni uzuri sana wallahi, inabidi nichukue ile miwani yangu. Al-Mu'tamir bin Suleiman, na hasa ikiwa maandishi yako wazi. Raitu Aba Kab, hii ina mangapi? Zile namba. Ana yad'u rafian yadayhi fa idha faragha, anasema qala raaitu Aba Ka'b sahib al-harir yad'u rafi'an, anainua mikono yake yadayhi, fa idha faragha, akimaliza masaha bihima wajha, anapangusa uso wake kwa viganja hivyo. Faqultu lahu min man raaita yafalu hadha, akamwambia Al-Hasan bin Abi Al-Hasan, nimemuona huyo. Isnadu hasan. Waqad qultu shi'ran irfa yadayka ila ar-rahmani mubtahilan was'al su'ala dhalilin bilbukai dari'a. Anasema shekhe, na mimi ninasema, nimesema, nimeandika hivi mabeti ya ushairi. Irfa yadayka, inua mikono yako, ila arrahmani, kumwelekezea Allah jalla jalalu, kumuomba, mubtahilan, kwa unyenyekevu, was'al suala dhalilin bilbukai dari'a, muombe suala ya mtu mwenye kuomba aliyekuwa dhalili tena kwa kilio, dari'an, kwa unyenyekevu hali ya juu. Yani ni ibada kubwa sana. Ad-du'a wa ibada, ni ibada kubwa sana. Fallahu akbar man yurja wa a'zamu an yarudda bilbasi man, sioni uzuri bwana. Naam. Man kaffan lahu rafi'an, sawa eh? Fallahu akramu man yurja, Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu kabisa kuliko wote, anayestahiki hasa kuombwa na kutarajiwa kujibu. Wa a'dham, na ni mtukufu na mkuu Allah subhanahu wa ta'ala, an yarudda bilyasi, kumkatisha mtu tamaa, man kaffan lahu rafi'an, yule ambaye viganja vyake au kiganja chake kimemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezekani. Hadha akhir juz, walhamdulillahi rabbil alamin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amin, amin, amin. Sheikh anasema hapa ndio nimemalizia, na akamalizia kuomba dua. Sawa eh? Kwa hiyo kitabu ambacho tulikuwa Kidogo tu hichi kitabu si kikubwa, tunaenda nacho na tunaenda nacho maksudi ili angalau tunaofanya, na rejea tena, sisi tunaofanya angalau roho zetu zifanye nini? Zitulie. Maana kama tulivyosema, hizi dua zinaombwa, lakini mtu unafika pahali kwa kelele nyingi zinazopigwa nje, unaona na mimi bora siinue mikono, utaonekana mtu wa bid'a. Kumbe wewe uko kwenye sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nisipanguse uso bwana, nitakuwa nafanya bid'a. Kumbe wewe unachokifanya ndiyo kaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kina fadhila kubwa sana. Ndio maana tukasema tusome haya tuyaone ili tunufaike. Tunaendelea tena kidogo. Nimekuleteni hizi mtazipitia. Sheikh, hiyo kana wewe utatizama Sheikh Muhammad nani mwingine. Waliozungumzia masala hizi ni madrasa kubwa iliyokuwa zikiendeshwa na wanazuoni wa kimadhhabi ya Kimaliki, sawa eh? Na sehemu ambayo walikuwepo miongoni mwa wanazuoni wa madhhabi ya Maliki ni huku wanawaita Tawansa na Almaghariba, wanazuoni wa pande za Tunis na pande ya Magharibi. Huku madhhabi ya Maliki yametawala kwa kiwango kikubwa sana. Na miongoni mwa wanazuoni ambao wametajika ni mwanachuoni Muhammad bin Sahnun. Huyu mwanachuoni amezaliwa mwaka wa 202 Hijri na amefariki mwaka 256. Kama sikosei, kapishana kidogo tu na Imamu al-Bukhari. Sawa eh? Madrasa yao na taaluma yao wamewaachia na watu wameendeleza, na kupitia masomo na taaluma walizosomesha. Na baba yake ambaye alikuwa ni al-Qadhi, yeye ni qadhi wa Kimaliki maeneo ya Maghrib. Baba yake amezaliwa mwaka 160 Hijri na amefariki mwaka 240 Hijri. 160 ni karne ya pili. Sawa? Kuanzia baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka 9 na kuendelea hapa pote mpaka 99, hii yote mpaka 100, hii karne ya mwanzo. Kuanzia 100 na mpaka 199, hii ni karne ya pili. Na inasemekana Imam Bukhari amezaliwa mwaka 190 na kidogo, kama 94 kitu kama hivyo. Tumefahamiana eh? Kuanzia 200 na kuendelea mpaka 300 kufikia hapa, hii ndio karne ya tatu. Sijui tumefahamiana eh? Sasa huyu mwanachuoni ni katika wanazuoni wamezungumziwa sifa zao ni kubwa sana. Huyu baba mtu hasa, huyu alikuwa ni alfaqihi albari', mwanachuoni ana fiqhi na alikuwa hodari sana. Alwari' as-sadiq, alikuwa mcha Mungu na alikuwa ni mtu mkweli. Alikuwa na sifa ya as-saramatu fil haqq na az-zahadatu fi dunya. Alikuwa ni mkali sana kwenye mambo ya haki, hakuwa mregevu kabisa. Na alikuwa ni mtu ambaye kaipa mgongo dunia kabisa. As-samaha, alikuwa ni mtu mwepesi, mstamilivu, msamehevu sana kwenye mambo yale binafsi yanayomhusu yeye, lakini si kwenye mambo ya dini. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni samehe. Sawa eh? Huyu mwanachuoni jina lake hasa anaitwa Abu Said Abdussalam bin Said bin Habib At-Tanukhi, na huyu mwanao anaitwa Muhammad bin Sahnun, huwa Abu Abdullah Muhammad bin Sahnun bin Abdussalam bin Said bin Habib At-Tanukhi. Na huyu mwanachuoni Sahnun bin Said At-Tanukhi ndiye aliyetunga kitabu maarufu kama mnakisikia kinaitwa Al-Mudawwanatu Al-Kubra. Sawa eh? Sasa madrasa ile ina haia ya kutoa fatwa, na iliulizwa hiyo fatwa na ikajibu.